Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ama timu ya wekundu wa Msimbazi mara baada ya kutoka kucheza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa mzunguko wa 16 pale katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuweza kukubali sare ya bao 1-1. Lakini stori kubwa katika mchezo huo ni kitendo cha mchezaji Ladack Chasambi kuweza kujifunga na kuipelekea Simba Sports Club ku drop down a point, yani kudondosha alama katika mchezo huu. Sasa watani wa jadi wa klabu ya soka Simba ambao ni Yanga Sports Club wameicharura vikali klabu ya soka Simba akiwamo Ally Kamwe mpaka kupelekea kutaka kuandaa supu day, supu kwa ajili ya kwenda kufurahia kwa mchezaji Ladack Chasambi kuweza kujifunga. Lakini bila kusahau meneja habari na mawasiliano wa zamani wa Simba na Yanga Sports Club Haji Sunday Manara, yeye kwa upande wake tayari ameandaa jezi iliyoandikwa Ladack Bugatti yenye ya Yanga ambayo ameweza kuiprint na kutaka kumpelekea mchezaji huyu kwa sababu kutoa kwa kujifunga kwake kumeipelekea klabu ya soka ya Yanga kuongoza ligi kuu. Lakini si wao tu mashabiki wa Yanga, bali hata kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka Simba ambao wamekuwa na hasira na mchezaji Ladack Chasambi kwa kitendo cha kuweza kujifunga. Ikumbukwe hapo nyuma backward, mchezaji huyu aliweza kuulizwa swali na waandishi wa habari, akiulizwa ni mchezaji gani ambaye anamkubali katika ligi kuu ya NBC, lakini majibu ambayo alitoa ni kwamba anamkubali Max Nzengeli Mpia ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo hii wachezaji wengi na mashabiki wengi wa Simba wameweza kuunganisha doti kwamba mchezaji huyu amejifunga makusudi. Lakini Ahmed Ally ameweza kumtetea kijana huyu na kusema kwamba ni kijana mdogo ambaye anachipukia na kudhamiria kufanya makosa, lakini kushambuliwa kwake huku na wapinzani hapa mashabiki basi kuwe chachu yeye kufanya vizuri na kumwambia kwamba kuna stage za ukuaji, yani kuna ile stage ya kubale, basi kwa upande mwingine yeye amekuwa kimpira. Lakini sasa mara baada ya mashabiki wa Yanga kuendelea kumzungumzia mchezaji Ladack Chasambi, Ahmed Ally ameweza kuibuka na maneno yanayosema hivi hii leo. Cha kwanza amemposti Ladack Chasambi na kuandika hivi maneno yanayosema hivi: furaha ya maskini haidumu. Hapa kimaanisha kwamba kwa sasa Yanga Sports Club wanafurahia kitendo cha mchezaji Ladack Chasambi kuweza kujifunga. Kwa hiyo furaha ya maskini haidumu. Akiendelea kusema hivi, mfurahieni Chasambi, lakini punde mtarudi kwenye kilio chenu cha waamuzi na Simba kubebwa. Ambapo ikumbukwe hapo nyuma wakati Simba wanaongoza ligi, Ally Kamwe alikuwa mstari wa mbele kusema kwamba Simba katika mechi zake basi kuna matukio tata yanayojitokeza ikiwemo kupewa penati, timu pinzani zinashinda magoli kwa kisemwa kwamba ni offside, bila kusahau kuna magoli ambayo Simba wanashinda ambao wanakuwa offside. Kwa hiyo Ahmed Ally anasisitiza kwamba punde watarudi kwenye kilio chao kwamba waamuzi wanaibeba Simba. Kisha Ahmed akamalizia kusema hivi, ubaya ubwela haujasahau njia zake, akimaanisha kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea ni kutaka kuitoa Simba Sports Club kwenye reli, lakini ubaya ubwela ambao kwa sasa unafanya kazi, ama kauli mbiu ya Simba kwa sasa ni ubaya ubwela, basi bado unafanya kazi, wakimaanisha kwamba Simba bado malengo yao ni yale yale, kutaka kuhakikisha kwamba wanakwenda kukonkwa ligi kuu Tanzania bara ama kwenda kulitwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Bwana, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinajiri kwa mchezaji Ladack Chasambi? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako na ncha kumshauri Ladack Chasambi. Na je, ni kweli kwa sasa kinachoendelea ni kutaka kumtoa mchezaji huyu mchezoni ama Ladack Chasambi kweli aliuza mechi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.